Hiyo mpira si dharura inayojulikana hii. Mwambia ni kulala na kusahau basi. Mpira hiyo ni wito wa shaitani. Laanahu Allahu wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allah. Shaitani ndo hizo ahadi zake, kamwambia Allah mwenyewe kabisa, hawa ndo umewatukuza hawa, utaona nitakavyowafanyia, nitakwenda kuwapa amri zangu hawa, zako watazisahau hizo. Unaona bwana, nitawapa matumaini, niwatamanishe mambo ya kwako wewe uliowatamanisha wasiyajue kabisa. Nitawaamrisha hawa watende vitendo mpaka watoboe masikio ya wanyama kwa njia za kishirikina. Kasema, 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 kaahidi na anafanya alichoahidi. Mpaka kubadilisha maumbile ya Allah, shaitani anawaamrisha watu wanafanya. Sasa hivi duniani inatangazwa mtu akizaliwa si mwanamke wala mwanamume, anafanya maamuzi mwenyewe akiwa huru baadaye. Kwa hiyo mwenyewe unaamua, mimi nataka, unaamua nataka niwe mwanamke, basi dunia inakukubali wewe mwanamke, japo unaning'inia kengele huko chini. Na mwanamke asema mimi nataka niwe mwanamume, basi anakuwa mwanamume. Sasa si shaitani huyo, anaabudiwa kama anavyoabudiwa Allah, kaahidi na anafanya alichoahidi. Kwa hizo dharura nyingine hazikubaliki. Dharura zinazokubalika ni zile ambazo zinaendana na maumbile ya binadamu, kulala, kusahau, hapa Allah anasamehe. Hizo dharura nyingine, kuna game, sijui kuna pambano leo Marekani la knockout la boxing. Hayo hizo si dharura za kwamba usiswali. Wallahu a'lam.